Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nina habari njema kwa ajili yako. Leo tunaenda kuangalia kitu cha maana, kitu cha msingi ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Leo tuna topiki inasema hivi kwamba ndoto kuu tano unapachikwa magonjwa na sumu za kichawi bila kujua. Ndoto tano unapachikwa magonjwa na uchawi, sumu za kichawi bila kujua. Maisha na safari ya watu wengi hapa duniani wamejikuta kwamba hatima zao haziendani na kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yao. Ni kwa sababu ya uharibifu wa adui, watu wengi wameishi maisha ya kuteketea. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lakini kitu cha msingi cha kuelewa ni kwamba Mungu huongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi kitandani. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi 16. Sasa Mungu mbali na kuongea na sisi, kwa nini watu wengi tunazidi kuumia? Leo nataka nikuoneshe ndoto ambazo adui anakuwa kazini na anataka kuangamiza, lakini kabla ya kuziangalia, hem, tusome kitabu kimoja hapa, Kutoka 23 mstari wa 25. Mungu anasemaje? Anakuambia hivi kwamba nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yenu. 26 anakuambia hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu za siku zako nitatimiza. 27 anakuambia nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuoneshe maungo yao. Mstari wa 28 na mwisho anakuambia nami nitakupeleka au nitapeleka wavu mbele yako watakaowafukuza Muhiti na Mkanaani na Muhiti na Muhivi wote na Muhiti wote watoke mbele yako. Unaona? Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kwamba kila aliyepachika kitu chochote, anayepachika kitu chochote kwenye maisha yako kupitia vyakula, kupitia vyakunywa, ili Mungu aviondoe na aondoe ugonjwa kati yako. Sasa nataka nikwambie kwamba unapoota ndoto hizi tano, jua ni adui yupo kazini na anataka akuangamize. Unachotakiwa ni kusoma huu mstari na kuamsha maji na kuwa unayatumia ili uweze kuharibu kila uchawi, lakini pia kusoma kitabu cha Hesabu 23:23 kinachosema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Ndoto ya kwanza, adui anakupachika sumu za kichawi na magonjwa, ni unashangaa unaota unakula sabuni. Unaota unakula sabuni. Kumbuka sabuni si kitu cha kula, ni kitu ambacho unaweza ukifulie. Lakini kuna mwanadamu mwingine unaweza ushangae upo unakula sabuni. Sabuni huwa ni ishara ya kitu cha kutakasa, lakini kihalisia ni kitu ambacho kinatengenezwa na kemiko mbalimbali. Ndio maana hata kihalisia mwanadamu huwezi ukala sabuni. Kwa hiyo ukiota unakula sabuni, ina maana ni adui amepachika, yuko tayari kutengeneza kitu kisicho cha kawaida cha kichawi ambacho kitakuwa kinaharibu maisha yako, afya yako, hatima yako, mafanikio yako na hata nguvu yako ya maombi. Ndoto ya pili, unaota unakula chakula kichafu au chakula kina wadudu au chakula kinafunza, lakini pia na matunda unashangaa yameoza hadi yanafunza. Chakula kilichooza au kichafu ni ishara ya magonjwa, ishara ya sumu, ishara ya matatizo, ishara ya vifungo, ishara ya changamoto ambazo adui anakuwa anapachika kwenye maisha yako ili akutenge na uwepo wa Mungu. Lakini matunda pia yaliyooza ni ishara ya uchafu, ishara ya magonjwa, ishara ya kupooza. Ina maana ni ishara ya kukufanya sasa uchukiwe, uonekane mbaya, uonekane huna thamani, uonekane umepooza, uchukiwe na kila chochote utakachokifanya kizae mapooza. Kwa hiyo ni adui anakuwa anapachika mambo machafu kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tatu ni unaota unapuliziwa kitu na mtu usiyemjua. Je, ulishawahi kuona unapuliziwa usoni na mtu na kitu usichokijua? Je, ulishawahi kuona kuna mtu anakuja anakumwagia kitu ambacho hujajua, au anakumwagia kinyesi, au anakumwagia maji machafu, anakupulizia kitu ambacho hakifai?
Hiyo yote ni ishara ya adui kutaka kukuchafua kwenye ulimwengu wa roho, kutaka kupachika magonjwa, kuleta matatizo, kuleta changamoto, kuleta vikwazo, kuleta vifungo, kuleta uharibifu. Unachotakiwa ni kusimama. Dunia inaongozwa na ulimwengu wa roho, na usipoweza kusimama kupinga na kuharibu na kuteketeza kila mipango ya adui, kama alivyosema kwenye kitabu cha Yeremia kwamba alituma kuchini kuvunja, kuharibu na kuteketeza kila nguvu za giza, basi utashangaa adui anapata nguvu. Unachotakiwa ni kumkaribia Yesu ili uweze kuona utukufu wake kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne, unaota unakunywa pombe. Je, ulishawahi kuona unakunywa pombe kwenye ndoto? Hapo adui anapachika roho ya giza, roho ya zinaa, roho ya ulevi, roho ya mambo mabaya, roho ya kufilisika, roho ya kupoteana, roho ya kukosa heshima. Ndio maana ukipiga picha walevi, piga picha mlevi analewa hadi mwingine anajikojolea. Mlevi analewa anafilisi kila kitu. Mlevi analewa hajali tena familia, hajali tena mahusiano, hajali tena watoto. Kwa hiyo ni adui anakuwa anapachika mambo mabaya kwenye maisha yako ili uanze kuharibikiwa kila kitu. Kwa hiyo unapoota ndoto unakunywa pombe, chukua hatua, kwa sababu unakuwa unapachikwa roho kwanza za zinaa, lakini pia na roho za kutojali, roho za kushindwa, roho za hasara, roho za kukosa mwelekeo, roho za kuharibiwa kabisa hatima na nyota ya maisha yako. Lakini pia tano, unapoota unavuta sigara, bangi au madawa ya kulevya. Kama kwenye ulimwengu wa mwili jinsi madawa yanavyoleta madhara makubwa kwenye maisha ya wanadamu. Unapoona adui ameweza kuaccess ulimwengu wako wa roho, na kama tunavyojua kwenye kitabu cha Efeso 6:10 hadi 20 kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho. Na ukiona adui kwenye ulimwengu wa roho ameweza kukushinda na kukupachika na kukulisha na kukuvutisha sigara na madawa, ina maana adui amepata access kwenye maisha yako. Ina maana kwenye ulimwengu wa mwili wewe hauwezi ukamshinda adui. Ukiona ulimwengu wa roho umemshindwa adui, ametenda jambo baya kwenye maisha yako, basi kwenye ulimwengu wa mwili, ndugu yangu, ni nashangaa ni kugusa tu, majanga yanaanza kutokea, changamoto zitaanza kutokea, magonjwa hata ya kifua yataanza kutokea, magonjwa ya kupumua kwa shida, pumu yataanza kutokea, unashangaa hasara zinaanza kutokea, magonjwa yasiyokauka yanaanza kutokea, hali mbaya ya familia inaanza kutokea, na uchumi wako unaanza kupata changamoto. Unaweza ujiulize, what is happening? Mbona niliota ndoto tu hivi lakini mambo yakabadilika? Maisha hapa duniani lazima tuelewe kwamba Mungu anapotuonesha kule anahitaji tuchukue hatua na kumgeukia yeye ili awe mlinzi asiyelala wala asiyesinzia. Kumbuka ajenda ya shetani ni kuchinja, kuiba na kuharibu, na sisi kadri tunavyozidi kujitenga na uwepo wa Mungu ndivyo kadri tunavyozidi kuharibu maisha yetu. Leo niwatakie neema, baraka na uwezo, ushindi, kibali. Mungu awape neema mpya na uwezo usio wa kawaida ili maisha yenu yazidi kuwa ya thamani na kulindwa na Bwana, in Jesus name. Amen. Shalom.